Huku zikiwa zimesalia chini ya siku 30 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8, tume ya IEBC ilijipata katika njia panda kutokana na hatua ya mahakama kuu kuagiza kufutiliwa mbali kwa uchapishaji wa karatasi za kupigia kura za urais na kampuni ya Al Ghurair siku ya Ijumaa. Hatua iliyosababisha tume hiyo kuitisha na kuratibu kikao maalum kati yake na wawaniaji wanane wa kiti cha urais hapo kesho ili kujaribu kutegua kitendawili hicho ambacho kulingana na tume hiyo kinahatarisha taratibu zake za mchakato wa uchaguzi wa Agosti 8. Na sasa muungano wa upinzani NASA umeelezea kwamba muungano huo utawakilishwa katika hafla hiyo hapo kesho, hatua ambayo pia imebadili ratiba ya kampeni za NASA.
Kwa hivyo IEBC waitani haraka, wamesema wachapishe hizi zingine za kina Priscilla Nzikwa, hizo zichapishwe, hizo zichapishwe, lakini zile za Raila na kina Uhuru hizo lazima zitafutiwe namna, haziwezi kuchapishwa na hii kampuni ya Dubai.
Aidha, wanajubilii watawakilishwa katika kongamano hilo na kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale pamoja na kiongozi wa kampeni za chama cha Jubilee ambaye ndiye katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju. Hapo jana tume ya IEBC kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati ilitoa mwaliko huo kwa wawaniaji wote wa urais, mbali na kuwahakikishia Wakenya kwa jumla kwamba IEBC inatia juhudi za mchwa zinazolenga kuhakikisha kwamba zoezi la upigaji kura limefanyika kwa njia shwari. Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.